Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukukaribisha wewe uliyeko hapa na wale ambao tuko pale majumbani mnatutegea kwa njia ya televisheni, kwa njia ya redio, mnatuangalia, mnatufuatilia kwa njia ya simu. Bwana awabariki sana. Na tusimame tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Asante kwa sababu wewe unatupenda, unatujali. Sisi tulioko hapa tumesimama kukuheshimu wewe, na rafiki yetu aliyeko pale amefumba macho, amesimama, amekusikiliza wewe, amekuheshimu wewe. Kambariki yeye na familia yake, kaibariki. Na sisi tulioko hapa katubariki sote katika jina la Yesu Kristo, amina. Nipende kuwashukuru kwa muda wa siku zote hizi tumekuwa pamoja, siku zote 14 tumekuwa pamoja mpaka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nipende kushukuru kwa kwaya ambao kwa kweli mlikuja kutoka mbali, mkaja kujumuika nasi, wale mliotoka jijini Mwanza, wale ambao mlitamani kutoka jijini Arusha, jijini Dar es Salaam, na wengine wote ambao mlikuja wa makanisa ya mtaa huu na wengine mliotoka nje ya mtaa huu. Bwana wabariki sana. Na tunashukuru sana, leo imekuwa sabato ya pekee sana. Bwana awabariki kwa kuhudhuria katika kituo kikuu, maana ungeenda kusali mahali kwingine, lakini ukaona ni vyema kusali pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya kipekee nishukuru kwa kwaya ya mwisho iliyokuja kutoka Tanzania, kwaya ya kutoka mtaa wa Bachu. Kwaya ya inaitwa kwaya gani? Mhubiri kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wahubiri kweli kweli. Bila shaka mpenzi mtazamaji, umekuwa ukiwaona namna ambavyo kwa kweli wamehudumu vizuri, wameimba wakimtukuza Mungu. Na nikualike, wana nyimbo zao, na huenda baada ya hapa watakuwa nahojiwa na waandishi wa habari kueleza nini walicho nacho, namna gani utawapata ukiingia kwenye mtandao au kwenye simu, namna gani wapateje, namba za simu watajieleza hapo. Jioni hii nitakuwa nikizungumza juu ya mashauri tu, mashauri kwa wanandoa leo tunapohitimisha, alafu tutamalizia mashauri machache. Nafikiri tutaweka tu kwa sababu ya wakati na kwa vile kuna kwaya, tutaweka mashauri machache kwa vijana, tutaweka mashauri machache kwa wanandoa. Na tuanze na wale walioko kwenye ndoa. Tuanze na wale walioko kwenye ndoa. Ulioko kwenye ndoa, tunapohitimisha siku ya leo, hakikisha wawe ni wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha uko msafi mwanandoa. Sio usafi kitandani. Usafi katandike kitanda, sio kutandika kitanda au kutengeneza viatu. Uwe msafi na kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Mwanandoa, usiache kuoga uko na mke wako. Unakwapa linanuka. Wewe mwanandoa gani? Achana na hiyo biashara, mwanandoa oga. Mume wako akija akute harufu nzuri, sio akute harufu linanuka kama beberu. Ametoka kuchunga, analala pale. Alafu ndio mwanaume eti kisa eti mwanaume jasiri, mwanaume jasiri kaoge. Mwanamke uwe msafi. Mwanamke siku zote anakaa msafi, anachana nywele, anasugua meno, anatengeneza vizuri nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na usafi huu unahusika pande zote za maisha yako. Akili yako iwe safi pia kiroho. Na kushauri ili kusudi ukamilike uwe safi, unayenitazama mahali popote ulimwenguni, mfuate Yesu na maisha yako yatakuwa safi zaidi. Sikiliza, uwe msafi katika nyumba yako. Mwanamke, tengeneza nyumba yako ipendeze. Usiache nyumba mgeni anakuja anakutana na kijiko kujumulisha kikombe, jawabu eti kuna mwanamke kwenye nyumba ile. Mwanamke ambaye hajui. Wakina baba na vijana tutakwenda kuzungumza. Wakina baba, mwe wasafi, usivae soksi lichafu linanuka toka wiki iliyopita halijafuliwa, likija Kuvuliwa nyumba yote kama kuna panya amejifia pale nyumbani. Eti mwanaume, nileteni maji ya kuoga. Wakuletee maji ya kuoga na harufu yako hiyo chafu hii. Oga, vua viatu vyako, vua soksi zako. Si ndio mke wako mwambie nifulie. Kingine wanaume, hizo soksi za utoboke toboke kuanzia leo achana nazo. Sasa unavua miguu kwanza ndio naanza kuonekana wewe. Alafu huku ulikuwa umevaa umependeza na suti. Yesu, unajua tungeanza kukaguana hapa, kila mmoja angeaibika, angesema pesa huu uchaguzi, huu ukaguzi, ngoja niende kwanza chooni. Vaa soksi nzuri. Na kingine, wanandoa katika usafi, hakikisha wewe mama unavaa vizuri unapokuwa na mwenzi wako. Vaa vizuri kwa namna ambavyo anapenda. Sikilizeni, kuna namna mvao ambao mwenzako anapenda unapokuwa pamoja na yeye. Si ndio eh? Na sio mvao wa kanisani. Kuna mvao mwingine unaovaa vizuri, vaa kwa heshima na Bwana anapenda. Ndio, uwe msafi unapokuwa pale nyumbani. Hakikisha wewe mbaba usivae makaputula makubwa yanamuhafifisha mwenzako upendo. Eti uko kwenye TV na limukaputula lako likubwa, hemu niwashieni televisheni pale, unasoma gazeti limukaputula likubwa. Wewe sio makaputula, vaa vizuri, vaa nzuri na mke wako atamani kukuona. Masisi masisi, kina mama, acha kukaa na hayo masisi. Toka mchana ulipika unanuka moshi, kujumulisha masisi, kujumulisha vumbi, jumulisha ulienda kupokea, ulienda sokoni, ukaja pale, halafu uko na masisi na mwenzako eti nakupenda. Wewe acha huo uchafu wako. Kaa kaoge ndio uje kwa mwenzako awe na hamu ya kukuona na kukuita la azizi. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 13 Biblia inasema, sura ya 4, sura ya 13 mstari wa 4, ndoa na iwe safi na watu wote na malazi yawe safi. Tandika kitanda vizuri. Tumepata muda kwa sababu leo tuna kwaya nyingi, wacha niongee maneno machache. Tandika kitanda chako mama, kikae vizuri. Tandika. Kinamtamanisha mwenzako kuja kukaa nyumbani kwake. Anatamani hata saa 7 asema nataka nikapumzike nyumbani. Sasa anaenda kupumzika nyumbani, anaenda kukuta ligene juu ya neti kuna kiatu cha mtoto yule wa pili. Halafu anakutana kule chini, anaona ndio tandabui wametengeneza nyumba yao. Na hapo eti kuna mwanamke akija huku kanisani, Yerusalemu, Yerusalemu, katengeneze kitanda chako pa kulala pawe safi mama. Mpaka watu wanakeleka pa kulala, eti pananuka vumbi, shuka halijafuliwa toka wiki iliyopita. Na hapo kuna mwanamke, eti mwanamke wa kanisani. Tengeneza kitanda chako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili kwa wanandoa, nizungumzie na wanandoa. Wanandoa tujitahidi kuwa wachapakazi. Nenda kachape kazi tunapohitimisha. Nenda kachape kazi. Kina baba tumepewa majukumu kuwachunga wenzetu, na kina mama wale ambao mmebahatika mko kwenye kazi, mnashirikiana na mme wako. Sikiliza, nendeni mkachape kazi tunapohitimisha mikutano hii. Fanya kazi na itawaletea maendeleo katika familia yenu. Msikae kae tu. Tunapomaliza mikutano usiwe mwanandoa wa kanisani, wa ibadani, wa huduma za kanisani. Fanya kazi siku 6, ya 7 ndio pumzike. Bwana Yesu asifiwe. Eti ule mkutano wa KEHANCHA unaendelea sasa, tunamalizia. Mkutano wa KEHANCHA, satellite ya KEHANCHA imeisha, kaanze kuchapa kazi na Bwana atakubariki sana. Unapoomba na unafanya na kazi ya unafanya kazi, kajibidishe, ingia kwenye shughuli, usikae nyumbani baba bila kazi yoyote. Usikae kusoma magazeti, usikae tu kusoma unabii, eti unasoma tu unachambua unabii, unakimaliza unachambua lesoni. Fanya kazi na Bwana atakubariki. Ile familia yako ipate chakula, mke wako apate nguo za kuvaa, watoto wanatakiwa kwenda shuleni. Achana na mambo ya kusema kwamba uko kiroho zaidi. Wa kiroho zaidi wanafanya kazi zaidi, hawakai kushughulika na kiroho tu. Shughulika na mambo ya kijamii, chapa kazi, katafute vibarua kama hauna. Tunapomaliza mikutano hii, kina mama msikae bila kazi. Tafuta kazi, mshughulika. Kama mume wako anakuruhusu. Wanaume tunatofautiana, wengine wana wivu sana, wanaume wenye wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa hili zuri halina wanaume wenye wivu. Hawa wazuii wake zao kwenda kufanya kazi. Sikiliza. Sikiliza, nendeni mkafanye kazi na Bwana atawabariki. Wote mchanue. Mama anapokwenda huko na wewe unachangamka huku, atakusaidia. Sikiliza, ukimruhusu mke wako kuchapa kazi, mtafanikiwa wote. Mama akileta kidogo, baba ukikwama kidogo, anakusaidia. Na wote musaidiane. Asiwepo mmoja wa kumulalia mwingine mbega, halafu yeye ni wa kukaa. Sijui kwa tamaduni za huku, lakini nashauri kama sehemu ndogo ya uongozi wa kanisa, sikilizeni wote, mjitahidi mchape kazi. Kutayarisha njia, kitabu cha kutayarisha njia kile cha Kiswahili sura ya 18 ukurasa wa 130 anasema hivi, sikiliza. Ndoa ni kitu ambacho kitakuwa na mvuto na matokeo katika maisha yako hata dunia, hapa duniani na katika ulimwengu ujao. Mkishughulika vizuri, mama anaamuka, anachangamka, anachapa kazi. Hata wewe mama uliyeko nyumbani, amuka, shughulika, usiamuke saa 8, saa 6. Mwanamke anaamuka saa 7, saa 7. Hivi na wewe ni mwanamke wa ndoa, Yesu akusaidie sana. Acha kulala mpaka saa 6. Mpaka mume anaenda kazini, anarudi tu kamejilalia. Kamejilalia, unakaamusha, ndio sasa kanaamuka saa 2 asubuhi, kumbe ni saa 9. Sikiliza, mama amuka asubuhi. Tena Biblia inashauri mama amuka mapema kabisa. Familia ambao kwa kweli wakina mama wako wamechangamka vizuri, wanaamka mapema, na familia zile zinaenda vizuri, zinasonga mbele, zinasonga mbele. Wakina mama, mama kilema tu pale anakuwa ni kama mama kagoigoi kakuamka saa 3, watoto hawahimizi kwenda shuleni mapema. Fuatilia hata maendeleo yao, hata kuchangamka kwake, hata baba mwenyewe anajikakamua tu. Sikiliza mama, changamka, chapa kazi nyumbani kwako. Sikilizeni wapendwa, tusiwe watu wa kanisani sana. Fanya kazi ya kanisani, fanya kazi na ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hey, usiwe wa kanisani sana baba, kwa sababu eti wewe ni wa maandiko sana. Ni vizuri kuwa kanisani, na Biblia inahimiza kama sehemu ya uongozi mdogo wa kanisa. Na shauri sana wanandoa, chapa kazi muda wa siku 6, chapa kazi. Achana na mambo mengine unayoyasema. Kama kuna mikutano ya injili, ingia na penyewe, fanya kwa bidii sana, na Bwana atakubariki sana, na Bwana atawabariki sana. Aliyeko katika ndoa, jambo jingine la tatu, aelewe saikolojia ya mwenzake. Elewa saikolojia ya mwenzako, uelewe kabisa. Hapa mwenzangu, jana tulisema hasira, si ndio? Uelewe hapa zimechaji. Na ukishamuelewa hivyo, jua namna ya kuongea naye. Elewa saikolojia. Tungekuwa na muda, kwa sababu ya muda mfupi tumemaliza. Tungekuwa na muda ningekwambia wanaume hawapendi kuambiwa mambo mengi kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Akifika niliwaambia kidogo, ngoja nikazie kidogo. Akifika mwenzako mwanaume, using'ang'ane kumweleza mambo ya mboga, mambo ya chumvi, mambo ya sabuni, na watoto waligombana, mwanaume anachanganyikiwa ukimwambia hayo mambo haraka haraka. Subiri akae apumzike. Halafu kingine, mwanaume hapendi kumwambia mambo yale yale unayarudia rudia. Unamwambia eti hili na hili, ukimwambia wanaelewa, hata kama anakubali. Si unajua wengine sio wa haraka sana. Ukimwambia kuna gauni sasa tunafanya, tunakwenda KEHANCHA Net event, baba fulani utanichangia wanaelewa. Ukiona hajakubali maana yake ameelewa. Hiyo ni saikolojia ya wanaume. Alafu saikolojia nyingine ya kwa wanaume ni kwamba mwanaume yeye anabeba mamizigo mengi kichwani. Mwambie mazito mazito. Wacha kumwambia eti kwamba sasa kiatu sawa. Hivyo viatu hawawazi sana. Mwambie yale makubwa. Nyumba yetu, yani wao wanawaza nyumba yetu sasa imepata ufa, tunafanyaje? Mwaka huu tulime. Yani ndio wanayowaza makubwa makubwa. Ukimwambia habari ya vitambaa vya mezani haelewi. Eti vitambaa vimechafuka, eti unatakiwa tukanunue vingine. Anakushangaa, kitambaa, yani kitambaa.
Mimi naweza kitambaa, naweza nikaambiwa bali. Sikilizeni, mambo madogo madogo mama yamalize mwenyewe. Alafu saikolojia ya wanawake, tunarudi kwa wakina baba. Saikolojia ya wanawake inaelekeza, wana saikolojia wanasema mwanamke anapenda kusikilizwa na mume wake. Wanaume tutenge muda wa kuwasikiliza wake zetu. Mwangalie na machoni anapokuwa na shida, anapokuwa na shida mwenzi wako ana changamoto, mwangalie machoni. Ukikosa muda wa kumsikiliza na kumpatia mambo yake kuyasikiliza, umemkosa mke wako. Tenga muda wako kumsikiliza. Atakusimulia yote toka alipoamka asubuhi mpaka alipokwenda kulala. Atakusimulia yote ulipokuwa umeondoka umeenda Kehancha mpaka siku unarudi, unajua kuna hivi na hivi, kuna hili na kuna hili, na anakusimulia tu kwa raha. Sikiliza mwanaume, jitahidi kuyakubali, ndio, hata kama unasinzia, ndio. Yaani pole kabisa, pole kabisa, mpatie, wanajisikia. Kingine, saikolojia ya mwenzi wako, msifu. Wanawake wanapenda kusifiwa. Mwambie mke wangu kwa kweli, kati ya wanawake duniani, hey, ni mimi nilichagua kama wa Pastor Bukwaya. Unamwambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni monimo kidogo, mnafikiri. Na nilishawahi nilifanya utafiti huu kati ya wachungaji wote Afrika Mashariki na Kati nilikopita, nikaja kubaini mchungaji aliyechukua mwanamke, aliyeoa mwanamke mzuri ni Pastor Bukwaya. Yaani acheni kabisa haya mambo mengine tuyaache tu. Sasa sikiliza, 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 msifu mwenzako mpaka anavaa, anajipendeza, anajipendezesha, anajikwatua, halafu anaoga, anatafuta na nguo nzuri, halafu hata umwambie mke wangu umependeza. Wanaenda kumsifu wa barabarani. Msifu mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Msifu mke wako na yeye ajisikie, hata baba fulani amenisifu. Sikiliza kingine, wanawake wanapenda utembee na yeye. Tembea na yeye. Mtoe hata mnaenda karibu tu, anajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Peleka, shughulika, tambua saikolojia ya mwenzako kwamba huyu mwenzangu anapenda hiki. Asilimia anajaribu kukuwekea ya jumla. Sasa na mengine utaongeza, ukiweka hapo utapata. Sikiliza, tambua kila anachopenda. Unatoka safari, peleka na zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama wanapenda, unajua unafikiri wanapenda zawadi kubwa sana. Hata kadogo tu mwenzako anafurahi, nililetewa na baba fulani. Yaani anafurahi tu mwenzako. Unakuja mikono mitupu. Mpelekee zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa hizo zitakuwa zimechangamuka, maana akiletewa zawadi anafurahi. Mletee zawadi mwenzako, atasikia furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kingine tena niseme, ni kingine tena niseme. Basi twende kwanza kwa vijana. Ukitaka zaidi sana karibu Kehancha Net Event mwakani. Kwa vijana, kwa vijana, kwa vijana, mjibidishe katika kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni kwenye kazi vijana, tengenezeni nyumba, jibidisheni kwenye kazi, mfanye kazi. Mnapojibidisha kwenye kazi, mtaleta maendeleo katika maisha yenu. Kijana yuko nyumbani kwao, nyie mlioko kwenye nyumba zenu na mnataka wachumba, sikiliza, usiwaze kuoa, kajenge kwanza nyumba ya kwako. Utakosa hata mahali ya kumpa mke wako kwa sababu ya kutokujibidisha. Nenda kachape kazi kijana, fanya kazi. Mpaka unakuja kutuambia kanisa, kanisa simu nichangie, changie mahali. Wewe kafanye kazi kijana, tutawachangia, lakini na wewe ujibidishe kwenye kazi. Tunakuona tu huko kanisani, tunakuona huko mtaani, tunakuona huko nyumbani. Tafuta kazi ya kuzalisha, upate hata kitanda. Mwenzako anapokuja akukute una angalau na kitanda, hata shuka hauna, unaenda kwa azima la baba unapewa. Mungu akusaidie sana kijana. Kwa vijana, jambo la mwisho kwa vijana, muwajibishe, mujitahidi kuwajibika katika kazi. Mujitahidi kuwajibika katika kazi. Shughulika na kitaaluma, kitaaluma jiendeleze. Jambo la mwisho la tano, vijana muingie kusoma.
Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwenye kazi, kwenye kusoma, soma, jiendeleze, usikae kae bila kusoma. Wenzako wanapoendelea kitaaluma, na wewe tafuta namna, tafuta taaluma ya kwako, kazi yako, ujibidishe vizuri na Bwana atakusaidia. Acha kukaa bila taaluma. Uko tu umeishia form 4 na umri unakuruhusu kwenda kusoma. Nenda katafute kusoma, kafahamu mambo mengi. Kama ni mambo ya ufundi, jibidisha vizuri na kanisa litasonga mbele. Wakisema toa zaka na sadaka, unayo. Wakisema wakati wa vijana tukutane hapa, unakutana nao kwa ujasiri. Sasa ukiwa haujibidishi, hauna taaluma, hauna kazi, sikiliza. Sawa, wakisema tukutane vijana wenzetu, unaingia umeinama. Bwana akusaidie. Achana na hiyo biashara, tafute taaluma. Miaka inakuruhusu wewe ulio na miaka 25, uko chini ya miaka 25, acha kukaa kaa mtaani. Tunapohitimisha siku ya leo, nikutie moyo, nenda katafute taaluma, nenda kasomee. Wale ambao unatamani kusomea urubani, nenda kasome. Daktari, soma. Biashara yoyote unataka kujiendeleza katika biashara, nenda kasome taaluma yako. Wanaotaka uchungaji, nenda kasome, na Bwana atakusaidia sana. Jibidishe, ongeza taaluma yako. Na walioko kwenye ndoa, kajibidishe katika shughuli zako, na ukiweza, kama una muda, una uwezo wa kujiendeleza katika taaluma, Bwana atakusaidia. Kafanye kama unaweza, na Bwana atakuwa pamoja na wewe katika mipango yote hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwakaribisha sana katika mikutano inapoendelea mingine inapotangazwa ya satellite wana Kenya na nchi zingine. Tunapohitimisha, ni wakaribishe sana miaka mingine tutakapokuwa tumetangaza mikutano ya satellite nchini Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipabe na uiwa naye dhambi ilitiawa aliondoa. Mtangulizeni Mungu katika ndoa yenu, na Bwana atailinda familia yenu. Mumutangulize Mungu, mukajumuike munie yaliyo mamoja, na Bwana atawalinda, atawasaidia. Familia yenu haitakuwa tu yenye furaha, bali itakuwa mbingu ndogo, na Bwana awabariki katika maisha yenu. Na tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wanafamilia hawa ambao kwa kweli walitenga muda wao, muda wa siku 14, wakatenga masaa yao kusikiliza na kujifunza masomo haya ya kaya na familia. Kawabariki sana, watunze sana. Tunapokuwa tunahitimisha kukaribisha kipindi cha huduma kuu na nyimbo zinapokuja nyingine kuimba na kukusifu wewe Mungu wa mbinguni, kabariki huduma hizi za dakika za lala salama. Kila mmoja wetu anapohudumu kwa dakika na sekunde hizi, kambariki sana sana sana. Na sisi tulioko nyumbani katulinde. Mama huyu amekuwa akikuomba, mambo yake hayako vizuri, kila kitu hakiko vizuri, hana ushirikiano na mwenzake. Mama anakwenda kushoto, baba anakwenda kulia. Sikiliza Mungu wa mbinguni, kawasikizishe hawa watoto wako, kawasikizishe hawa watoto wako. Mungu wa mbinguni, wewe tu una uwezo wa kumsaidia mama huyu aliyepiga magoti, baba huyu aliyepiga magoti, kamsaidia katika chumba chake, ndoa yake ikafanikiwe vizuri. Jioni hii kabariki mnenaji anapokuja kunena nasi maandiko yako matakatifu, akayanene sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu umekusudia tuweze kubarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.